Spika Maulid ametoa wito huo wakati wa uzinduzi wa shule mpya ya sekondari ya Ubungo NHC wilayani Ubungo, ambapo amesema kupatikana kwa shule hiyo kutawafanya watoto wa Kitanzania sio tu kupata elimu bali pia kufahamu historia ya taifa lao.
Nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maendeleo makubwa aliyoiletea nchi yetu katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta hii ya elimu. Ni dhahiri kuwa kupatikana kwa miundombinu hii bora ya elimu ni ushahidi wa kutosha wa mafanikio ya uongozi wake bora katika hii nchi yetu.
Kisha spika huyo akawa na ujumbe huu kwa walimu na walezi kupitia mradi huu wa shule.
Wakati tunapoadhimisha miaka 60 ya muungano wetu, kila kiongozi na kila mwananchi kwa nafasi yake na kwa ufahamu wake juu ya muungano anapaswa kumkumbusha mwenziwe juu ya historia, faida na umuhimu pamoja na fursa za muungano wetu.
Mkuu wa shule ya sekondari Ubungo NHC Rahab Nko amesema shule hiyo ni miongoni mwa shule zilizojengwa na serikali kupitia mradi wa SEQUIP na kwamba mpaka sasa wanafunzi zaidi ya 200 wamekwisha anza kidato cha kwanza, huku baadhi ya wanafunzi wakionyesha furaha walionayo na kuishukuru serikali kwa kuwajengea shule karibu.
Mradi huu umejengwa kwa fedha za SEQUIP na mapato ya ndani kwa gharama ya jumla ya shilingi bilioni 1,073,625,726.
Tunategemea kuwa shule ilivyoletwa karibu tutaleta mafanikio mazuri katika shule yetu kwa ufaulu mzuri. Tunaishukuru sana serikali na Mama Samia Suluhu Hassan.
Nasema asante kwa serikali, kwenye serikali yetu ya Tanzania. Shule imejengwa karibu, usafiri unakuwa rahisi, tunaweza kufika shule mapema.
Pamoja na mambo mengine, mkuu wa shule hiyo amesema ujenzi wa ukuta ni moja ya changamoto inayohitaji kupatiwa ufumbuzi kwa wakati ili kuwafanya wanafunzi kupata elimu kwenye mazingira tulivu na salama. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.